Uchaguzi wa mwaka huu wa 2024 na ule wa mwakani 2025 umeongeza kundi jingine, nalo ni wafungwa wenye vifungo chini ya miezi 6 watapata nafasi ya kupiga kura. Kundi jingine ni mahabusu wala loko magerezani wakisubiri kesi zao kusikilizwa na kupata haki yao, bado na wao wana haki ya kupiga kura. Na kwa hiyo vituo vimeongezeka kwenye magereza zote Tanzania bara na kule visiwani. Tutakuwa na vituo vya ziada jumla 140, bara 130, kule Zanzibar viko vituo 10. Hiyo ni fursa ambayo tayari Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha sheria kwamba pia magerezani nako waweze kupiga kura. Hii ni kwa mara ya kwanza katika historia yetu kutoa fursa kwa wafungwa na mahabusu kupiga kura wakiwa magerezani. Jeshi la magereza na upande wa kule Zanzibar, vyuo vya mafunzo, mnawajibika kuweka miundombinu wezeshi ili Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itakapokuja iweze kutekeleza wajibu wake kwa ufanisi. Wajumbe wa Kamati ya Ulinzi wa Usalama mkoa, mkuu wa magereza mkoa huko hapa, agizo hili ni lako, na wakuu wa magereza wote bara na visiwani, hakikisheni mnaiwezesha tume kuja na kufanya kazi yao katika mazingira rahisi. Jeshi la Uhamiaji, kamanda huko hapa mkoa na makamanda wote mikoani, mtawajibika kutoa elimu kwa wananchi kuhusu kuwatambua na kutoa taarifa za uwepo wa watu ambao sio raia wa Tanzania, na mtawajibika kutembelea kwenye vituo hivi mara kwa mara wakati wa zoezi la uandikishaji, kujiridhisha kama pale hakuna taarifa ya raia wa kigeni wanakuja kujiandikisha kwenye daftari letu. Kwa kufanya hilo, mnaweza kushirikiana vizuri na wananchi katika kutambua wale wote ambao hawana sifa hasa hii ya Utanzania katika kujiandikisha.